Nimeleta habari njema kwa watu wa Bwana. Safari ya wokovu sio rahisi, lakini uking'oa nanga hakuna haja ya kuangalia nyuma.
Amen.
Praise the name of Jesus. Ulipookoka uling'oa nanga, na kwa hivyo unaweza ukapitia, unaweza ukaona majaribu katika barabara, unaweza ukaona vita kwa barabara, unaweza ukaona mateso kwa barabara. Nimekuja nikutie moyo, katalia hapo katika safari hiyo, kesho yako ni kubwa. Katalia kwa hiyo safari, katalia hapo wanakutusi, katalia hapo wanakukataa, katalia hapo wanakutema. Wanaweza kukutema kwa muda, lakini kesho watakimbia kwako. Inua mikono, piga vigelegele kwa Yesu. Patia Bwana makofi mazuri mahali hapa. Maandiko inasema wakakaa pale katika ile jangwa wakiteseka pale, jua ni mingi, mateso ni mengi, mateso ni mengi, mateso ni mengi, majaribu ni mengi. Wakakaa pale wakisumbuka mahali pamoja, angalau Bwana atoe umisi ndani yao. Zile sababu Mungu anakupitisha, kuna vitu anataka ukasahau, kuna anataka usahau huko umetoka. Unaweza kuwa umetoka duniani na unaangalia unaona wokovu ni kama hufai. Katalia hapo. Mungu anakufundisha jinsi ya kuacha mambo ya dunia, akufundishe njia zake. Basi walipotembea katika jangwa, wakajipata katika bahari ya Shamu, na Musa akilialia akaambiwa na Bwana, uko na nini kwa mkono wako? Akasema niko na fimbo. Akaambiwa gonga yale maji yatagawanyika katikati, mupite hapo katikati kwa nchi kavu, muvuke ng'ambo ile ingine. Lakini Farao hakuelewa. Maandiko Farao akamgumisha moyo zaidi, akawafuata, akaingia kwa barabara ambayo haikuwa yake. Hiyo barabara ilikuwa ya wana wa Israeli. Hiyo barabara haikuwa ya Farao, ilikuwa ya wana wa Israeli wapite salama. Lakini Farao akaingilia, alipokuwa katikati akamezwa na maji. Leo nimekuja kutangaza, leo nimeleta habari njema, leo nimeleta habari njema. Wale ambao wanaingia katika njia yako ya mapito, Bwana awaondoe pale, Bwana awaondoe pale. Umalize kikombe chako salama, umalize kikombe chako vyema. Kuna watu ambao kuja katika maisha, wanaingia katika barabara yako ya mapito, wanakuambia oh, my sister umepitia sana, my sister amekutukana sana. I come to tell you this, toa sympathizers kwa njia yako, watafanya usimuone Bwana. Wanaokuhurumia watakuhurumia ukose baraka zako. Wanakunyama na kuambia unapitia sana. Nasema namna hii, kunywa kikombe chako umalize salama, kunywa kikombe chako, ukifika mwisho kuna mtu anakupigia makofi.
Amen.
Yes, haleluya. Basi tumesoma kitabu kile cha Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 8. Walipokaa kwa hiyo mlima sana, yule Mungu aliyewakalisha pale akaja akawaambia, wakati umefika wenu kutoka, wakati umefika wenu kuondoka, wakati umefika wenu kuachiliwa. Leo nimekuja na habari njema, nimetuma kama mtume kwenu. Kuna watu wanaondoka leo, kuna watu wanachomoka leo, kuna mahali ulikorogewa, hiyo koroga leo inatoboka, hiyo koroga leo inateketea, hiyo koroga inavunjika. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa. Nasema hiyo koroga inavunjika leo. Maandiko inasema kwamba neno la Bwana ni nyundo. Leo nachukua nyundo, leo nachukua nyundo. Inua mikono yako juu. Leo nachukua nyundo ambao ni maandiko ya Bwana.
Chukua nyundo leo, ninagonga hiyo tindo, ninagonga hiyo koroga, ninagonga hiyo ukuta, nagonga hiyo mapepo. Kile kimekuzuia leo kiteketee, leo kiteketee. Kile kimekukumba leo kivunjike. Hiyo aibu iteketee leo, hiyo aibu ivunjike leo, hiyo mateso ivunjike leo. Inua mikono, sema nimekombolewa. Sema haleluya. Neno la Mungu ni nyundo, ni nyundo. La Mungu ni nyundo, ni nyundo. Kuna mtu nakuja kwako na nyundo, nimekuja kwako na nyundo pamoja na tindo. Kama mtu anaweza kunisikiliza, ninajua naweza kuwa sijatuma kwa kila mmoja, lakini I'm convicted. Kuna mtu mmoja ambaye nimekuja kwako, pokea hii habari. Inaweza kuwa ni wewe, pokea hii habari. Nasema namna hii, ninachukua neno kama nyundo la Bwana, ninapiga maadui, ninapiga mateso, ninapiga mapito, ninapiga kejeli. Nasema nafagia, ninafagia njia yako, nafagia njia yako, nafagia njia yako, natengeneza mapito, natengeneza mapito kupitia kwenye nyundo, natengeneza mapito. Nimekuletea mtetezi, nimekuletea mtetezi, nimekuletea mtetezi. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Kuna mtu anatetewa leo, kuna mtu anatetewa leo. Inawezekana kwamba marafiki wamekataa kukutetea, watu wa kwenu wamekosa kukutetea, marafiki wamekosa kukutetea. Habari ndio hii, utatetewa leo, utatetewa leo. Nasema utatetewa leo, utatetewa leo. Nimeleta mtetezi, nimeleta mtetezi. Naomba utetewe, naomba utetewe, naomba utetewe katika hiyo mlima, Bwana akutetee. Katika hiyo maskini, Bwana akutetee. Katika hiyo kejeli, Bwana akutetee. Katika hiyo biashara, Bwana akutetee. Katika hiyo kazi yako, Bwana akutetee. Katika hiyo ndoa, Bwana akutetee. Nimeleta mtetezi, nimeleta mtetezi aliyetetea Jefta, nimeleta mtetezi aliyetetea Hana. Hana alichekelewa. Kuna mtu naongea na yeye, umechekelewa ya kutosha, wamekuonea ya kutosha. Nimekuletea habari, kuna Mungu wa Hana, kuna Mungu wa Hana, kuna Mungu wa Hana kwa hapa. Hapa kuna Mungu wa Hana, hapa kuna Mungu wa Hana. Leo pengine atanyamaza, pengine atanyamaza leo. Hapa kuna Mungu wa Hana, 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 hapa kuna Mungu wa Jefta, kuna Mungu wa Jefta hapa, kuna Mungu wa Sarai hapa, hapa kuna Mungu wa Sara. Wamekuchekelea, wamekuita majina, kuna Mungu wa Sara hapa. Kuna Mungu wa Sara, kuna Mungu wa Sara, kuna Mungu wa Sara, kuna Mungu anaondoa aibu, kuna Mungu ambaye anaondoa aibu, kuna Mungu anaondoa majaribu. Majaribu yanachoma kama moto, majaribu yanachoma kama moto. Vumilia mama, vumilia, vumilia baba, vumilia. Majaribu yanachoma kama moto, majaribu yanachoma kama moto.
Vumilia baba, vumilia, vumilia mama, vumilia.
Yeye. Kuna kile anazungumza na yeye. Machozi imekuwa kama chakula. Machozi imekuwa kama chakula. Kama ni mimi nakuhubiria hapa Githurai, kuna Mungu mbinguni. Kama ni mimi nimesimama mbele yenu, kuna Mungu mbinguni. Kama ni mimi, kama ni mimi ninaweza fungua mlango wa nyumba nikaingia, kuna Mungu mbinguni. Naongea na mtu ambaye haujui kesho utakuwa wapi, mwezi umefika na huna rent ya kulipa. Ninaongea na mtu ambaye hauna kazi, unauliza nitafanya nini? Nimekuletea Mungu wa kesho, nimekuletea Mungu wa kesho. Anasema yeye ni Mungu wa leo na hata milele, jana, leo na hata milele. Kuna mtu atalipiwa nyumba hapa. Unaweza kuwa unauliza aje, wewe ngojea tu. Mimi nimekuletea Mungu ambaye anaondoanga aibu. Nimekuletea Mungu ambaye huondoa mateso. Nimekuletea Mungu ambaye huondoa shida. Huyo ndio Mungu nakuletea. Huyo ndio Mungu nakuletea. Alipata Jefta, mtoto wa malaya, mtoto wa malaya, mtoto wa malaya, hakuwa na jina, mtoto wa mama, mtoto wa mama aliyekuwa ameangamiza wakejeli, akaambiwa huna sehemu hapa, lakini Bwana akamrejesha akiwa mtu mkubwa, akamrejesha akiwa captain. Kuna mtu anarejeshwa leo. Ninasikia habari njema ya mtu ambao umekaa kwa hiyo mlima sana. Mungu alikuwa anakufundisha, Mungu alikuwa anakufundisha, Mungu alikuwa anakufundisha, Mungu alikuwa anakufundisha. Majaribu yanachoma kama moto, majaribu yanachoma kama moto. Vumilia mama, vumilia, vumilia mama, vumilia. Kama ni mimi naweza kulipa matatu, wacha gari kuweka mafuta. Kama ni mimi naweza kuafford chakula leo, kuna Mungu ambaye nimekuletea. Kuna Mungu yuko mbinguni. Kuna Mungu hufuta machozi. Maandiko yanasema Mungu akawaambia, ondokeni hapa, hii mlima mmekaa sana, ondokeni kwa hii mlima, mmekaa kwa hii mlima sana. Nimeletea mtu habari njema. Unaniambia pastor, ndoa ilikataa. Unaniambia pastor, biashara ilikataa. Unaniambia pastor, maisha imenikataa. Ninasikia kwenda nyumbani. Leo nimekuja kukata, leo nimekuja kukata ile minyororo ya giza. Nimekuja kuondoa mtu katika shida hizo. Nimekuja kuondolea mtu hiyo mlima, hiyo mlima utatoboa, hiyo mlima utafika juu salama. Na ukifika juu kuna mteremko. Nasema ukifika juu kuna mteremko, kuna mteremko, kuna mteremko, kuna mlima, kuna mlima, kuna stairs umekuwa unapanda, kuna stairs umekuwa ukipanda, kuna stairs umekuwa unapanda, kuna stairs umekuwa unapanda. Na kupanda stairs sio rahisi. Hiyo stairs endelea kupanda mpendwa, endelea, wacha wakuchekelee, wacha waseme haujui kile unafanya, wacha waseme wewe mama wa maombi tu, wacha waseme wewe ni mama wa kelele. Endelea kupanda. Ukifika juu kuna mteremko, ukifika juu kuna mteremko. Kuna watu leo wanateremka, kuna watu leo mnamaliza hiyo mlima, kuna watu leo mnamaliza mlima. Kuna mlima unaisha, kuna mlima unaisha, kuna mlima unaisha leo, na kuna mtu anaingia kwa majira ya mteremko. Kuna mtu anaenda kuteremka, kuna ndoa.
Sasa zinaenda kuteremka vizuri. Kuna ndoa zinaenda kusawazishwa, kuna kazi inaenda kusawazishwa, kuna mlango unafunguka. Umetafuta kazi ya kutosha, inafungua mlango yako sasa. Umetafuta biashara ya kutosha, hiyo biashara leo inakwenda kupanuka. Kuna biashara leo zinakwenda kupanuka, kuna ndoa leo zinakwenda kupona, kuna biashara leo inakwenda kupanuka. Ninaleta habari njema, habari njema, habari njema ya mwana wa Mungu, habari njema, habari njema, habari njema, Yesu wangu. Haleluya. Mungu akawaambia tokeni kwenye mlima, mmekaa hapo sana. Kuna mahali ambapo nimewaandalia mkaingie. Umekaa kwa hiyo mlima sana mpendwa, umekaa katika hiyo hali ambayo sana sana. Leo nimeleta hapa njema, unatoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, na hakuna kitu chako kitabaki, hakuna kitu chako kitabaki huko kwa maadui ama huko ambako umetoka. Unatembea na kila nguvu yako, utatembea na watoto wako, utatembea na mume wako, utatembea na watu wenu, kama vile Musa alibeba mifupa yake Yosefu. Nasema kwamba chochote chako kilichokataliwa nacho, whatever walikataa nayo, kile walikataa nacho, kile walishika, leo kinafufuka, leo kinafufuka. Nimekuja na bulundosa, nimekuja na neema ya bulundosa, nimekuja na neema ya bulundosa kufungua kila kaburi ambayo ilimeza hatima yako, ambayo ilimeza faida yako. Leo kwa jina la Yesu, kuna watu wanafufuka, kuna biashara zinafufuka, kuna hatima zinafufuka, kuna huduma inafufuka, kuna maono inafufuka. Nimeleta neema ya kufufua leo, neema ya kufufua. Yosefu akawaambia, iko siku moja tu, siku nibarikiwe. Iko siku moja tu, iko siku moja tu, nibarikiwe. Kuna siku yako inakwenda kukucha. Ninaona masiku inakuja sasa. Kuna mtu naona akiamkia asubuhi, kuna mtu naona akiamkia asubuhi. Nimekuletea habari njema. Kilio kinaweza kuwa cha usiku, kilio kinaweza kuwa cha usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Kuna mtu ambaye nimeletea furaha, kuna mtu ambaye nimeletea furaha, kuna mtu ambaye nimeletea furaha. Kilio kinaweza kuwa cha usiku, nasema kilio kinaweza kuwa cha usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Simama na miguu yako, simama na miguu yako tayari sasa. Wachana hiyo vitu kwanza. Wewe umekaa kwa mlima huu sana, umekaa kwa mlima huu sana, umekaa kwa mlima huu sana. Kuna haja uvunje kambi. Mungu akasema, tokeni mwende kwa nchi ya Kanaani, tokeni mwende katika nchi ambao niliahidi baba zenu. Tokeni, tokeni. Leo nimekuja kutoa mtu aende kwa ahadi yake. There are people I'm talking with you right now. Assets are in your fingertips. Kuna watu ambao mashamba iko hapa inabisha hodi. Kuna watu magari inabisha hodi. Kuna watu pesa inabisha hodi.
Kuna watu mafanikio inabisha hodi. Kama uko tayari utachukua. Nimetuma kwako kama nabii wa Bwana. If you are ready you can have it. Hizi vitu hapa mbele zitolewe zote, watu wote wakuja hapa chini. Hiyo vitu itatolewe, wekeni pale kando hapo. Hapo. Jesus. Na mtu mmoja asitoke. Hata mtoto asitoke. Most High. Yes, you are the Lord. Most High.
Yes, are the Lord.
Yes, you are the Lord. Oh, teremkeni hapa chini sasa, kila mmoja.
Yes, you are the Lord.
Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the
Yes, you are the Lord.
Karibia kwa speaker hapo. Mtu wa kwanza hapo kwa speaker. Let's do it in lines. Lines. Most High. Yes, you are the Lord.
Yes, you are
You are the Lord. Can you complete the lines?
Most High. Yes, you are the Lord.
Pita kama unachukua video, usichukue video refu, inasumbua wakati na upload. Chukua tu ya dakika 15 ama dakika 10. Hiyo ndio inaweza kuupload haraka.